Taasisi na watu binafsi wenye majengo yanayoezekwa kwa asbesto wanaendelea kutatizika huku serikali ikitekeleza agizo lililoashiria kuwa mapaa yote ya asbesto lazima yaondolewe na kutupwa kwa sababu ya hatari za kiafya. Ukaguzi uliofanywa na runinga ya Citizen ulibainisha kuwa taasisi na watu binafsi wenye mapaa ya asbesto bado wanatatizika kuondoa na kutupa vifaa hivyo kwa sababu ya athari za kifedha. Mkurugenzi wa kaunti ya Migori katika idara ya mazingira Kennedy Ombogo alisema kuna taasisi nyingi ambazo hazijaweza kuondoa asbesto kwa sababu ya gharama.
And we have measured, because the ministry have requested for the estimates, 6,362 square meters of these compound buildings are asbestos roofed. And that's a big, big challenge because it has been proved that these roofs are carcinogenic. They cause cancer. So the disposal is the biggest challenge. I want to be very categorical. Disposal is the greatest challenge.
Have a special team that we may detail to remove them, because even as you remove them, you must also protect yourself. We have the personal protective equipment that we must use, because as I said, when you inhale the fibers of asbestos, it will have dangerous effects on your lungs and on your body. So we must arrange for a special team to remove them, because we don't just remove them anyhow.
The problems I know asbestos for our people, they know asbestos removal is expensive, but it's not as expensive as the health of an individual. It's not expensive as the cancers, the asbestos causes the lung cancers that we have, asbestosis, respiratory diseases that we are having from asbestos are more expensive and fatal than removal.